Vya magonjwa ya kutisha ulimwenguni. Unajiuliza swali, hatima ya haya magonjwa ya kutisha, hatima ya hivi vinavyoendelea
What is the destiny of these problems? What is the destiny of what is going on in the world?
ni nini na mwisho wake ni nini?
What is the end? And what is the cause?
Naomba usishangae sana. Jibu ni kwamba Mungu hapendi hata mtu mmoja apotee, bali wote wafikirie toba.
The answer is that God doesn't want anyone to perish, but all may come to repentance.
Kwa ndani ya magonjwa
In sicknesses,
kuna mambo makuu matatu na kuna wahusika wakuu watatu.
there are three main big things, and there are three people who are after it.
Muhusika wa kwanza ndani ya magonjwa ni Mungu aliye hai, kwa ajili ya kutafuta kilichopotea, kwa sababu anasema mioyo ya wanadamu ni mizito, ni ngumu. Kwa anajaribu kuleta vitu kama hivyo, moyo ukunjuke, ushuke.
So God tries to bring these things so that we may come back to Him.
Lakini pili
Second point
ni mpinga Kristo,
is Antichrist
yuko ndani ya hayo magonjwa.
is in those diseases.
Na tatu
And third point,
ambaye ameambatana na huyu ni shetani.
is following this.
Hivyo basi mpango wa Mungu ni kumtafuta kila aliyepotea miongoni mwetu.
Therefore, God's plan is to look for everyone who was lost.
Na mpango wa Mungu wa shetani na mpinga Kristo ni kupata wafuasi wa kwenda naye jehanamu ya moto.
And God's plan and the Antichrist is to get people to go to Gehenna with them.
Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Alafu nitakupeleka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 16 hadi 21. Alichokiongea Yoeli alikuja kukifafanua Mtume Petro.
Yoeli sura ya 2 mstari wa 28.
Ndio.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Ndio. Baada ya hayo yapi sasa? Swali ni kwamba baada ya hayo yapi? Yoeli ameacha swali ambalo ni fumbo na halina majibu. Unajua roho za manabii huwa tunatoa message kwa mafumbo sana. Yoeli aliacha baada ya hayo yapi?
Ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Ndio.
Na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tena juu ya watumishi wenu
Juu ya watumishi wenu
wanaume kwa wanawake, katika siku zile
wanaume kwa wanawake, katika siku zile zipi? Siku zile zipi? Weka kwenye akili yako. Baada ya mambo hayo weka kwenye akili yako, na katika siku zile zipi weka kwenye akili yako, afu utapata majibu baadaye.
nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu
Nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu
katika mbingu na katika dunia,
katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi.
damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza
Jua litageuzwa kuwa giza. Ishatokea haijatokea? Ishatokea haijatokea?
na mwezi kuwa damu,
Mwezi kugeuka, wanasema huwa kuna ugomvi wa mwezi na jua vinagongana. Ishatokea haijatokea? Endelea.
kabla haijaja hiyo siku ya Bwana
Hiyo siku ya Bwana ni ipi na inakuja lini? Swali la tatu.
iliyo kuu na itishayo.
Iliyo kuu na itishayo,
Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yoyote
na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote
atakayeliitia jina la Bwana
yani katika hizo siku ambazo hazijatajwa utazikuta huko. Yani hizo siku za hayo yote, baada ya mambo hayo, na katika siku hizo, na jua likigeuka, mwezi ukawa damu, itakuwa atakayeliitia jina la nani ndio atafanyaje?
la Bwana ataponywa.
Atapona. Basi. Muulize jirani yako, bado tunahitaji kuwaita watu waje kanisa?
Ask your neighbor, is still waiting to call for people to come to church?
Sasa ni swali, siku hizo ni zipi?
The big question, when are those days?
Nenda Matendo ya Mitume sura ya 2.
Go to Acts chapter 2.
Petro anazitaja hizo siku.
Peter is mentioning those days.
Na hata Mtume Paulo anamwambia mwanae Timotheo kwenye Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 5. Anataja hayo mambo.
Matendo ya Mitume sura ya 2
Ndio. Kuanzia wa 16 mpendwa.
mstari wa 16 unasema, lakini jambo hili ni lile lilonenwa katika kinywa cha nabii Yoeli.
Ndio. Ndio. Lakini jambo hili
Itakuwa siku za mwisho,
pale aliacha katika siku hizo. Kwa hiyo siku hizo ni zipi?
When are those days?
Umepata jibu? Katika siku hizo ni zipi?
Have you found the answer?
za mwisho,
Ni zipi?
The last days.
Ni zipi? Si ungeongea kwa sauti mwanangu. Ni zipi?
za mwisho.
The last days.
Nani huyu anajibu?
Petro, sawa? Katika siku hizo ni yale yaliyonenwa na nabii Yoeli, katika siku hizo za ndio.
Mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu,
Watu wote roho yangu.
na wana wenu na binti zenu watatabiri,
Na wana wenu na binti zenu. Leo usishangae ukiona mwana maombi anaomba apati maono, huyo bado roho ya Bwana haijaingia ndani yake.
na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Ndio.
Naam, ni siku zile nitawamwagia watumishi wangu
Naam. Siku zile, bado hapo ametuachia swali, siku zipi? Utapata tu majibu. Ndio.
wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Ndio. Ndio.
Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu
Nitatoa ajabu leo, tunaona miujiza siku hizo. Tumeacha swali lingine sasa kwa watumishi wa Mungu, siku zipi?
na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana
Ndio. Ni siku ipi hiyo ya Bwana?
iliyo kuu na iliyo dhahiri.
Ndio.
Na itakuwa kila
Na itakuwa kila atakayefanyaje?
atakayeliita jina la Bwana
Atakayeliita jina la Bwana ataokolewa.
ataokolewa.
Mpendwa, bado tunabidi kukulazimisha uje uite jina la Bwana mahali hapa. Wewe endelea kukaa Morogoro huko. Haleluya. Haleluya. Siku ndo hizi.
These are the days.
Siku ndo hizi. Kila atakayeliita jina la Bwana ndo atakafanyaje?
And everyone who calls on the name of the Lord will be saved.
Atapona. Haya mambo ya siku hizi hayawezi kuepushwa na taifa.
All those things of this day, you can't escape them.
This is individual. Ni wewe mtu binafsi unayeliitia jina la Bwana ndio unaweza kuwa salama, sio taifa.
It's about you who is calling on the name of the Lord. You shall be saved.
Personal, individual. Ndio unaweza kuwa salama kwenye haya. Milipuko ya magonjwa mengi yameanzia utotoni, vitu vingi vinapandwa, lakini katika hukumu ya Bwana hizi siku ndo zilizopo.
There are many things going on.
Angalia Mtume Paulo anamwambia nini Timotheo? Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mwambie jirani yako tunaenda hivyo. Mwambie tunaendelea kidogo. Muulize umechoka, tuendelee.
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 3.
Ndio.
Ushiriki taabu pamoja nami
Ushiriki taabu. Siku hizi watu wakiona umepita changamoto wanasema umeasi. Mtumishi kaanguka, mbona mateso hayaishi?
kama askari mwema wa Kristo Yesu.
Mstari wa kwanza, anzia wa kwanza. Sura ya 3, Timotheo wa pili sura ya 3. Bora umesoma na hilo. Unatakiwa kuwa askari kwenye nyakati hizi. Bora msomaji wangu amekosea kidogo ili akupe hilo la kuwa askari. Watu wengi wanajifanya wao ni raia. We ni askari. Ukiokoka we ni askari. Haleluya. Siku moja, siku ya pili, mwezi mmoja tuendelee kukubembeleza we ni askari, ingia vitani.
Amen.
Sura ya 3 mstari wa kuanzia wa kwanza, Timotheo wa pili.
Mstari wa kwanza.
Ndio.
Lakini ufahamu neno hili.
Ili ufahamu haya aliyoyaongea Yoeli na aliyoyafafanua Petro, lazima ujue ufahamu wa neno. Huwezi kuyafahamu haya na kujua majira na siku ile ni ipi na siku ya kisasi ni ipi kama hauna ufahamu wa neno la Mungu. Anasema lazima ufahamu neno hili. Sio ufahamu wa hivyo, ufahamu wa kujua neno la Mungu ndio litakupa kufahamu siku zile ni zipi na siku ya hukumu ni ipi
You have to know this word. You need to have understanding of God's word so that you may know the day of judgment
na siku za mwisho ni zipi.
and when are the last days.
Ufahamu. Haya, angalia ufahamu wako sasa.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Ndio. Ndio. Nyakati za hatari.
There shall be terrible times.
Wenye ufahamu ndo wakiangalia wanafahamu ni siku zipi, siku za mwisho. Pale amesema siku zile. Hapa Mtume Paulo anamwambia Timotheo, anafafanua siku zile ni zipi alizozisema Yoeli, alizoziongea Petro, ni siku zipi? Ni siku za mwisho. Lakini mwenye ufahamu ndo atazitambua.
The one who has understanding will know the last days.
Na naomba nikusaidie.
I want to help you.
Hakuna siku ya mwisho, kuna siku za mwisho.
There is no last day. There are last days.
Maana yake zitakuwepo siku kadhaa kabla ya ile siku kuu ya kiyama, zitakuwepo siku kadhaa.
It means there will be many days.
Hizo siku kadhaa za kupitia hayo ni zipi?
There shall be many days.
Ndo za sasa hivi.
Those days of going through challenges, when are those days? It's today.
Mwambie jirani yako hakuna siku ya mwisho,
Tell your neighbor there is no last day.
bali kuna siku za.
There are last days.
Mwambie jirani yako siku za. Mwambie we ni Mswahili, ni Mkenya au ni Mganda. Mwambie we ni Mtanzania, unajua Kiswahili. Maana ya za ni moja au nyingi? Za moja, nyingi.
Za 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 na na. Za ni moja nyingi. Zipo siku ni nyingi. Unatakiwa kukaa.
There are days and there are many.
Siku hizo ni zipi? Siku za leo.
When are those days? Today's days.
Niendelee kidogo nikufafanulie.
Can I continue to explain to you?
Niingie ndani zaidi.
Can I go deeper?
Msomaji endelea. Kuna watu mkitoka hapa utarudi ndani kwako kuwa unajifungia tu. Unaomba na unashinda hapa kanisani. Ehe.
Mstari wa pili, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Ndio. Siku hizi watu wanajipenda wenyewe, hawajipendi wenyewe. Wanajipenda hawajipendi.
People will be lovers of themselves.
Haya, moja hiyo. Namba mbili,
wenye kupenda fedha,
Lovers of money.
watu hata ukiwaambia toa fedha, wanakuambia we muishi, tutoe hela. Tusali tu, tuambie tusali tumalize tuondoke. Ukianza mambo ya sadaka tushagombana hapo. Watu wenye kupenda fedha. Ehe.
People will be love of money.
wenye kujisifu,
Kujisifu. Kila mmoja siku hizi ukimuuliza, hata ambaye hajaenda shule kama mimi, anakuambia have a degree master.
Boastful people.
Yaani Kiingereza kama amezaliwa kule. Anakuambia okay, anaongea kidogo, mtumishi wa Mungu, praise the Lord. Sasa si uendelee tu. Prophet, praise the Lord. How are you? Naona kuna mapepo ya mizimu. Si uhitaji na hiyo mapepo ya mizimu kwa Kiingereza. Haleluya. Yaani uzungu uzungu, watu wanajisifu.
People are boastful,
Ehe.
wenye kiburi,
Kiburi.
proud,
Ehe.
wenye kutukana,
Kutukana. Siku hizi vitoto vidogo ukikapiga hivi, kaambia usirudie tena kunipiga mimi.
abusive people. Today, even young children, they do abuse people.
Umenizaa. Mtoto mdogo ana miaka 2 anakushikia kiuno.
Young children who are 2 years old,
Mpaka unasema jamani we mtoto, kwani unijui? Nitazame vizuri wewe mama. Matusi. Ndio maana nikwambia matatizo yanaanzia wapi?
abusive people.
Utotoni. We, mimi nimkute huyo mtoto, kama ni wa kwako utanipeleka polisi.
Many problems start when you are young.
Nitamwasha makofi na makwenzi, atazimba nundu hivi. Kana nishike wewe mchungaji, kwani wewe mchungaji wewe? Kaambia njoo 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 nikukuti eh. Pa! Katakuja kanalia. Aha.
wasiotii wazazi wao,
Wasiotii wazazi wao.
Disobedient to their parents.
Aha.
wasio na shukrani, wasio
Wasio na shukrani.
Ungrateful people.
safi,
Wasio safi.
Unholy people.
Hayo yote ni matukio ya ishara za siku za, ni mambo yanayofanyika, sio ishara.
All those are signs of the end days.
Ni mambo yatakayotukia kwenye siku za mwisho.
There are things which are going to happen in the last days.
Ukitaka kuzijua ni mambo hayo.
If you want to know them, these are the things.
Ehe.
wasiowapenda wakwao,
Wasiowapenda wakwao,
wasiotaka kufanya suluhu,
Without love,
wasiopenda kufanya. Siku hizi watu wakigombana hawapatani mpaka watoane damu. Hawataki suluhu watu. Hata wanandoa walioitana I love you, I love you baby, yani I never die before you.
they don't want solution.
Wakigombana anakwambia sijui hili nililitoa wapi na mitoto hii nilitoa wapi. Yani wewe pu nenda. Naambia jamani basi mmeo msamee, mkeo msamee, alikosea. Ah, ili hamna ili alikulelewa, nenda. Hawataki suluhu watu. Hakuna usuluhisho mgumu nao kutana nao kama usuluhishi wa ndoa, ndugu yangu.
There is no hard solution that I come through like marriage solutions.
Ni mgumu. Yaani wakati unaona unakaribia upako wa kupatanisha, unashangaa mama anaanza. Unaanza pepo nini? Tena tena nilisahau. Kazima hapo hapo unaambia sasa baba tunafanyaje? Akiinuka, sitaki tena. Naomba kwanza nikatulie, moyo upoe. Anabeba na mikoba yake. Mama rudi, huyo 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 huyo. Mnaanza upya. Siku nyingine sasa mnaenda mnazungumza, sasa turudi kwa baba mchungaji. Haya twende. Mnaanza vizuri. Unaweka tu mikono hivi. Anaanza, mimi wifi yake nataka kuvunja hii ndoa. Huyu mwanaume nini? Hatutaki suluhu. Sitaki. Sitaki. Mtu anafumbua macho anasema, mmeona? Mchungaji, hii ndoa sitaki. Wifi ndo ananitesa. Hakuna kabisa. Hakuna, watu hawapendi suluhu siku za mwisho. Ehe.
wasingiziaji,
Hakuna vitu leo wanasingizia mpaka wachungaji. Nakwambia hivi, unaweza ukaletewa mtoto kisa tu amefanana na wewe kichwa, wanakwambia wa kwako. Yaani kichwa tu anakuangalia angalia. Hivi Rolinga huyu tunamuonaga kwenye bango huyu yukoje? Ah, Rolinga na kanisa liko pale. Shangaa mdada anakurupuka huko. Huko unaombea watu. Hey, mimi ni pepo makata. Huyo nabii nilizaa naye, mtoto wake huyu hapa. Na ukiangalia kichwa kweli cha Rolinga. Watu wanasema ah, kweli kweli. Anasahau kwamba duniani watu wanaweza wakawepo wawili. Wali mtumishi mmoja niliona picha ya mtoto wa kiume, wanasema huyu ni mtoto wake, ukimwangalia unamuona yeye kabisa. Lakini walipokuja kufuatilia watu wanafanana. Haujaona watu wanaofanana sana dunia hii? Hujawahi kuona? Na nataka nikwambie hakuna mtu ambaye hana wa kufanana naye duniani. Hata wewe waliwahi kukufananisha na mtu. Muulize jirani yako, uliwahi kufananishwa na mtu? Wanasemaje? Kweli? Kweli?
Kweli.
Eh?
Kweli.
Tena wale wa mikoa fulani, ile ya mikoa fulani kule Bukoba wanafananishwa na Wangala, yani wanafanana fananaga. Kule Uchagani kule unafikiri Wachaga wote wanafanana, na pale Babati pale Singida kwao mama, utafikiri wale wote wanafananaga, maana ukiwaona wote miili inaendana, vimacho vidogo, yani kama wanafanana fanana. Endelea kidogo.
Wasiojizuia,
Wasiojizuia,
Without self-control.
wakali,
wakali. Watu siku hizi ukimgusa tu temper,
Brutal people. Nowadays, when you touch someone, they become harsh on you.
mpaka unasema basi yaishi. Watu siku hizi ni wakali, wakali wa mambo mengi, wakali wa maisha.
Nowadays, people are brutal.
Maisha yashamchanganya afu na wewe unamchanganya. Oh, anakuambia kwani ndo nini? Ndo nini? Naweza ishi bila wewe, sipumui. Wewe ni pumzi yangu, nenda zako. Watu ni wakali
People are brutal.
kidogo. Yani siku hizi wanaume wenye akili ndo wanaweza kuishi na wanawake leo. Ukiwa mwanaume wa papara utaacha wengi. Kidogo tu mnazungumza, unaweza kama mnataniana, ghafla mtu, mbona uongei sasa? Mbona sasa uongei? Niache. Unasema yaishaamka ya kwao. Haleluya. Haleluya. Anasema hapa ya kimombo huko yashaamka. Timua, nyamaza kimya. Yaani kama ulikuwa huna hata usingizi, jifanye unakoroma hata kama ukoromagi. Ingia kwenye shuka anza. Alafu jifanye hata unaota. Mimi ni malaika. Wewe patana na mwenzio. Haleluya. Haleluya. Unabidi tu tumie hata hizo mbinu za kiroho. Unasema usipopatana kesho ulikuwa upandishwe cheo au utapandishwa. Utashangaa tu anakushika. Hani, unaona unaota eh? Na wewe usishtuke haraka, zuga. Na usingizi bwana. Ulikuwa unaota, umeotaje? Nimeotaje? Si malaika amesema naomba basi yaishe. Mwambie aya, haina shida tu. Ukiamka asubuhi unashangilia. Shamaliza hapa. Bila hivyo, si amesema ishi kwa akili. Jioteshe. Ujifanye ndo homa imekushika. Nasikia homa. Utashangaa ofisi hasira zimeisha tu. Nini? Nini jamani? Yameisha basi. Nasikia pressure, pressure, pressure. Utashangaa tu. Mambo yanaisha. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tuko kwenye nyakati za mwisho.
We are in the last days.
Natakiwa kuishi kwa akili.
We need to be mindful as we live.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu walishafanya hayo matukio, wanaona yani baba ulituona. Malizia tu haraka haraka.
wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake.
Ndio. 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 Siku hizi kila mtu anasema ameokoka, wafano wa wataua, mifano wa wataua, lakini sio wataua, maana yake watakatifu.
lakini wakikana nguvu zake.
Ndio.
Hao nao ujiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu
Ujiepushe nao. Ndio. Umeona? Yaani wapo wanaojichanganya humu kati yetu.
There are people confuse them among ourselves.
Watu wa hivyo hivyo wamo na humu wamejichanganya. Wamo kati yao. Sasa zinakuja siku za kuwachambua, ndo hizi.
There are coming days that will elect them.
Pigie Yesu makofi.
na kuchukua
Mambo hayo ndo mambo ya nyakati hizi zilizotabiriwa. Hatuna nyakati zingine, ndo hizi.
We don't have other days but these days.
Ndio maana unaona magonjwa kama haya.
That's why you are seeing diseases like this.
Biblia inasema kwenye Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 4.
The Bible says in 2 Thessalonians chapter 2 verse 4,
Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 4. Atakuja mtu mwenye kubadili. Atakuwa anabadili yale ya Mungu, yeye anayabadili. Watu wanajibadili.
people who change themselves.
Siku hizi watu hawajipendi kama walivyoumbwa na Mungu.
Nowadays people, they don't love themselves.
Akijiona tu mweusi mweusi anapiga vidonge awe mwekundu. Watu hawajipendi, asili zao hawazitaki tena.
People don't love themselves. Their minds are not interested.
Sema weupe kurudi kwenye weusi ndio shughuli. Yaani mtu mweupe hata akitamani kuwa mweusi hawezi. Sasa najiulizaga, kwani nyie weusi matatizo yenu nini? Kwa nini mnatamani weupe?
People are ready to change their skin colors.
Jikubali Mungu alivyokuumba. Hata kujibadilisha badilisha hivyo ni dhambi.
Accept yourself as God has created you. Even changing your skin color is a sin.
Ni roho ya mpinga Kristo iko ndani yako. Unajibadilisha nini sasa?
Why are you changing your skin color?
Watu wamebadilisha mpaka mashepu yao.
People have changed even their shapes.
Wamebadilisha mpaka nyusi, mpaka pua wamechonga, mpaka jinsia.
They have changed their eye.
Ni roho ya mpinga Kristo.
This is spirit of Antichrist.
Mtu anatamani afanane na mtu mwingine.
People desire to resemble other people.
Kuna madawa mengi siku hizi.
There are so many medicines.
Watu mpaka wanajikondesha.
People do slimming.
Nikasikia ndugu mmoja, kijana mdogo tu, yuko bisha, anaenda gym, anapaka dawa tumbo lake, mwisho akaja kumpima eti ana cancer. Eti anatafuta nini? Anasema anatafuta six pack. Six pack. Mtoto mdogo yuko chuo ana kansa ya tumbo. Yale madawa yameshamu affect, side effects. Mabinti vyuoni leo hajikubali.
Ladies in university, they don't accept themselves.
Ambia siku hizi kuna dawa za kuinua maziwa yawe kama ya binti mdogo saa 6. Lengo unatafuta nini?
They just want to change their body shapes.
Yote hayo ni kukimbiza upepo, ni kujilisha upepo.
That is about chasing the wind.
Kwa wanachoma masindano, shangaa dada alishazaa watoto kijijini 6.
They check themselves
Akija mjini unakutana naye unafikiri ndo kaja mjini.
so that they may change their shape.
Wengine wanakunywa dawa mpaka wanarudisha usichana wao. Mimi sijawahi kumjua mume. Ndugu mmoja ndoa ndo zinaanza kuvunjikia. Alikuja kusajili ndoa, binti anamwambiaga siku zote tusubiri. Mimi sijamjua mume, mimi bikra. Basi kijana anasubiri, yuko na hamu kwe. Tukamaliza kufungisha ndoa. Wameenda huko honeymoon huko. Kuingia. Anajua mwenyewe break yake ilikuwa nini. Kesho yake akaja anasema, please mchungaji, nimeingizwa mjini, hii ndoa siitaki. Kama huyu dada kanidanganya miaka yote, maana yake atanidanganya mangapi huko tunakoelekea na safari ndefu. Tukabembeleza yule ndugu, hamna hataki. Si useme tu ukweli. Your past is over. Amina. Mwambie mimi hapa unanichumbia, unanipenda ndio. Nina shule nyuma yangu. Yaani nina 7 wa kwangu, nina 6 wadogo zangu wa kuwalea. Yaani hapo unaponiona nina 12. Yaani ni mechi na tunapatikana na reserve wa kucheza faul. Akupende hivyo hivyo. Lakini wewe unakuja unajigeuza geuza hapa, unakaficha katoto kako unakapiga na makofi, niite dada. Wewe mwambie jirani yako uwe halisi. Soma Wathesalonike wa pili.
Be real.
Leo naambia vyanzo vya matatizo ni dhambi. Wathesalonike wa pili.
Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 4.
Ndio. Ndio.
Yule mpingamizi
Yule mpingamizi
ajiinuaye nafsi yake juu
ajiinuae nafsi yake
Juu ya kila kiitwacho Mungu.
Kila kiitwacho Mungu.
Mungu.
Yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake kila kiitwacho Mungu, yeye anapindua, yeye ni mpingamizi. Kuna watu leo tunamsaidia shetani kazi bila kujua.
There are people today who are helping the devil the job without knowing.
Nabii nipige masomo ya utakaso, watu mwanze kuvaa vilemba hapa na kunyoa nywele kabisa. Anze kusema kanisa hili hakuna mtu kusuka, hakuna kuvaa wigi. Tunajiandaa. Kama ukisuka unasuka za asili. Haleluya. Wale wenye vipilipili na zilivyongoka tubaki na vipara vyetu. Haleluya. Haleluya. Sababu pia mawigi yanaficha mengi haya. Ajiinuae, anayepinga,
He exalts himself. He opposes everything.
Juu ya kila kitu kiitwacho Mungu ama kuabudiwa,
ndio kwa kujua,
hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalo la Mungu.
na yeye yumo ameketi kwenye hekalu la Mungu.
He sits in God's temple.
Huyo anayegeuza, anayepinga yupo.
He that opposes.
Ndugu yangu, tuko kwenye siku za hatari.
We are in dangerous days.
Vyanzo vya matatizo sugu ni hivi hapa.
The beginning of chronic problems is this what you are seeing.
Ndio maana leo unaona kuna mambo mengi yanaendelea.
There are many things that are going on today.
Na mambo ya ushoga, kulawiti, usagaji. Wengi wanasema ni modernization. Hakuna modern hapo. Hakuna modern. Hakuna modern. Haya mambo ya lesbian, si lesbian na transgender. Mtu anabadilisha. Mwambie jirani yako yote yalikuwepo haya.
All these things were there.
Na watakaowasaidia, atakayemsaidia mpinga Kristo
And those who help them, the one is going to help the Antichrist to fulfill this.
kuyatimiza haya ni sekta tatu.
There are three sectors.
Sekta ya kwanza, serikali za dunia.
The first sector, worldly governments.
Serikali yataanza kukaa mabunge, maseneta kupitisha sheria sasa ya kwamba hawa lesbian
They will pass laws that these lesbians,
na hawa watu wa transgender iwe ni sheria. Ukimgusa tu shoga unafungwa miaka 30. Ukimnyoshia tu kidole. Na leo utashangaa dunia inakaa, zinawekwa sheria.
they will put on laws.
Ukitaka vyombo vya habari duniani vikutangaza kama mtu maarufu, kama ni mwimbaji basi uwe shoga. Kama ni mwanasiasa mkubwa lazima uwe shoga. Kama ni mtu yeyote tajiri unataka kuwa maarufu lazima uingie kwenye ushoga. Utashangaa dunia yote sasa inakunjwa, inaingia hapo. Na hiyo sheria ikishapitishwa ndipo Mungu atasema hapana.
If that law is passed, God will say no.
Yesu sasa atashuka kusema no, watu wangu sasa ilipofikia, ngoja nilinyakue kanisa.
Jesus will come down and say no. My people, I need to take you back.
Na wataondolewa watakatifu. Biblia inasema kufumba na kufumbua tutapewa miili mipya.
And they will take the righteous, will be given new bodies.
Kufumba na kufumbua sio kulala hivi na kuamka.
In a blink of eye,
Kitendo cha kufanya hivi, fanya hivi kope zako. Yaani kitendo cha kope kucheza hivi, tinti.
in a blank of your eye, we shall be changed and go back with Christ Jesus.
Tushabadilishwa, tushavishwa miili mpya, tumeenda. Na mimi nikiwemo, sijui wewe mwenzangu.
And I being there. I don't know how about you.
Sasa unaniangalia unasema wewe nabii anajihesabia yake, na wewe usijitaje. Mwambie jirani yako, nani kakuzuia kujiweka? Kufumba na yani kitendo cha ushabadilishwa mwili mpya, uko hapo una
In a blink of eye, we shall receive new bodies.
tamani ubadilishe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Angalia sasa yanayotokea. Soma kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 18.
Romans chapter 1, verse 18.
Hapa msikilize msomaji wangu vizuri sana. Hata kama ulikuwa unasinzia, hebu mtikisa jirani yako muamshe. Na hata kama kuna mtu yuko nje mwambie Bwana rudi, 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 hapa ndo tunamaliza.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 8.
Sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18, alafu utaruka ukishasoma wa 18 luka mstari wa 20 na kuendelea.
Kwanzia Warumi sura ya kwanza mstari wa 18.
Ndiyo, yani soma, waambie kabisa wewe msomaji, waambie naomba mnisikilize.
Naomba mnisikilize.
Mwambie nitasoma kama ilivyoandikwa.
Nitasoma kama ilivyoandikwa katika Warumi 1 mstari wa 18.
Ndiyo? Ndiyo.
Kwa maana ghadhabu ya Mungu,
Ghadhabu, umeona ndio iliyoko sasa hivi. Ghadhabu, huwezi kujiepusha na ghadhabu. Wakati wa Sodoma na Gomora walikuwepo pia watoto wadogo, watoto wachanga.
In the days of Sodom and Gomorrah,
Mungu hakuangalia, alifyeka wote. Kweli si kweli? Wakati wa Nuhu, nataka kuniambia hapakuwepo na watoto wachanga? Hapakuwepo na wanawake wanaojifungua? Lakini alifyeka. Ghadhabu ya Mungu haiangalii wewe ni nani na uko wapi.
during the time of Noah,
Ghadhabu ya Mungu inapokuja inaangalia individually, namna wewe ulivyojiweka, ndio ghadhabu ya Mungu inakuacha.
when the wrath of God comes, it looks at individual people.
Nuhu alikuwa anaongea wanafikiri mweu. Ghadhabu ya Mungu ilipokuja ilisomba wote. Ghadhabu ya Mungu ikishashuka, ndugu yangu, haiangalii. Leo watu wanasema tutazuia corona na nini na nini. Mimi nawaangalia tu. Corona kujizuia nayo ni personal issue.
To protect yourself from corona is a personal issue. It's how you look as individual. The way you look as individual.
Hawa walioko huko wasiguse guse vitu. Unajua kuna watu wanasinziaga kule kwenye kile kichumba.
The way you look,
Soma.
kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni
Ndio. Imedhihirishwa kutoka mbinguni.
juu ya uasi wote
Juu ya uasi wote
na uovu wa wanadamu
na uovu wa wanadamu.
waipingao kweli kwa uovu. Mstari wa 20, kwa sababu mambo yake yasionekane tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Ndio.
Niendelee 21.
Endelea.
Mstari wa 21, kwa sababu walipomjua Mungu
Ndio. Walipomjua Mungu, watu wamepata neema ya kumjua Mungu.
people have received the grace to know God.
Injili zimehubiriwa, lakini hawataki kubadilika.
The gospel has been reached, but they don't want to change.
hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
Wanadamu. Kama yule wa vyombo yule, kama huo ni waya, shikilia hapo usiachie mpaka nimalize.
Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
Ndio. Sema wakaubadili.
They exchanged.
Sema wakaubadili.
They exchanged.
Wakaubadili.
Leo watu wengi wanatamani kujibadilisha.
Nowadays, many people desire to exchange themselves.
Wanamsaidia shetani kazi.
They help the devil to do the work.
Mwangalie jirani yako, mwambie ndio uliumbwa hivyo, uko hivyo, rangi yako ndio hiyo hiyo na mwambie naomba usinichukie, mimi nimekuambia niulize.
Ask your neighbor, were you created like this? Is that your skin color? Is that your body shape?
Mwambie wewe ni wa hivi hivi kweli. Mwambie naomba picha za utotoni.
Can I see your childhood images?
Wengine tukiwaonyesha picha za utotoni hapa, Rolinga mzungu. Lakini leo umeshakuwa mzungu kuliko mimi. Mambo yote hayo ni kujilisha upepo. Mwili huu utachukua uharibifu tu. Amen. Haleluya. Gharama unayoitumia kwenye mwili wako ungeitumia kwenye mambo ya rohoni, Bwana angefurahi sana. Endelea.
Tarudia.
Ndio.
Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege, na ya wanyama, na ya vitambaavyo.
Ndio. Na ya ndege. Ndio.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao,
Ndio. Mungu anawaacha. Anasema mmechagua hayo, corona itawanyoosha. Mungu anawaacha kwenye tamaa zao.
God lives in their desires.
Ndio.
waufuate uchafu,
Waufuate uchafu.
hata wakavunjiana heshima miili yao.
Wakavunjia, kuvunjiana heshima nafikiri mnajua wote. Jamani, si mnajua? Mtu akikwambia umenivunjia heshima, Unaelewa hapo? Wakavunjiana heshima. Angalia heshima walioivunja. Biblia inaieleza hiyo heshima.
Wakavunjiana heshima miili yao.
Wakavunjiana heshima miili yao.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
Wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele.
Ndiyo.
Amina.
Ndiyo, endelea.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu.
Wafate tamaa zao za aibu.
Hata wanawake
Wanawake, mwambie jirani yako wanawake.
Tell your neighbor, women.
wakabadili matumizi
Wakabadili matumizi ya asili
ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
kwa matumizi yasiyo ya asili. Tulia. Hata wanawake wakavunjiana heshima kwa kubadili matumizi yao ya asili na kuyaweka matumizi yasiyo ya asili.
Even women, they degraded themselves by exchanging their natural relations for unnatural ones.
Mwanamke unaona anajiona mimi sifai kuwa mwanamke, anamtafuta mwanamke mwenzie anamuoa, wanasagana. Siku hizi mpaka wanavaa vifaa inakuwa kabisa na sehemu za asili za kiume. Mwanamke anapiga na panki, anaongea kiume, anapiga jeans, anatongoza. Ndio anaitwa nini? Lesbian. Au nini hao? Hawa ni lesbian au ni transgender. Umeona? Wanaona patoshi. Wanawake.
Women,
Leo kuna wimbi kubwa la wanawake wanalia
there's great multitude of women who are crying
kwamba wapenzi wao hawataki matumizi ya kawaida, wanataka matumizi ya huko kwingine.
that their lovers,
Na nakwambia kama hutaki basi. Unashangaa wazazi, nimekwambia matatizo yanaanzia utotoni.
parents,
Wazazi wengi tuko bize na kazi, tuko bize na ajira na kutafuta fedha.
many parents are busy doing jobs. They are busy looking after their money.
Mtoto wako unamwangalia, unasema binti yangu bado bikira, kumbe huko nyuma alishafumuliwa kila kitu hamna. Hii ilianzia huko Uarabuni huko. Unajua msichana wa Kiarabu akiolewa akakutwa hana bikira anauawa. Kwa hii tabia ilianza kwa mabinti wa Kiarabu huko. Huko nchi za huko Asia huko. Ndio wakasema sasa tufanyeje? Si wanaangalia tu mbele huku kama pamezibwa au nini. Wakaanza wanafanya kinyume na maumbile. Wanageuzana nyuma. Kwa hiyo unamuona binti, okay, ukikaa hivi ndio umeoa mke, unakuta yani hana stop. Kila kitu kinatoka bila taarifa. Kwa leo mtoto wako unatakiwa kumwambia ajilinde.
In today's world, you should tell your child to take care of themselves.
Akili yako ya ulinzi wa viboko na mbwa na nini, nakwambia lazima wewe nini, yani hiyo tunza tunza. Baadaye atakutana na waelimishaji wengine, watamwambia okay, mama alikwambiaje? Ni tunza. Anambia huku kwingine huko angalie. Unatakiwa kumfundisha yote. Tuko kwenye kizazi cha mwisho. Vyanzo vingi vinaanzia utotoni.
Many problems begin when you are a young child.
Na wengine wanawake wameshafurahia, wanatafuta wa hivyo. Mimi nakwambia mimi naona we mpenzi wa zamani, kwani hujui hii kitu? Mbona tu ndio basi. Anambia mimi nitamani upite na huku. Alishazoea. Na inawezekana wengine wananisikia, sijui wako wapi. Wewe unamsaidia shetani kazi. Kama umeamua kubadili matumizi yako ya asili, kutaka hayo mengine, hukumu ni moja. Unamsaidia shetani kazi.
You are helping the devil to do the work.
Na wapo vijana wanafikiri ni modelization, wanafikiri ni modern.
There are many men who think they are models.
Mimi nataka msichana ambaye anaweza kunipa kote kote. Ndo anakuja kutambulisha binti yako ndo kaafa kaoza. Mwanangu ananiambia huyu ndo anakupaga nini huyu? Ah, mama huwezi jua wewe wa zamani. Kisikia tu hiyo lugha wewe wa zamani, mchunguze. Wakabadili wanawake nao wakabadili matumizi yao ya asili.
Women exchange natural relations
Endelea nao.
Mstari wa 27, wanaume nao vivyo hivyo
for unnatural ones.
Wanaume nao vivyo hivyo. Wakafanyaje?
waliacha matumizi ya mke
Wakaacha matumizi ya mke ya asili,
ya asili, wakawakiana tamaa,
wakawakiana tamaa.
wanaume wakiyatenda yasiyopasa.
Umeona? Wanaume nao wakasema mimi haja gani kuoa?
Sitaki stress. Anamtafuta mwanaume mwenzie, anamuinamisha. Wanawake nyewe mna stress, mna maneno mengi. Wanaume wengi
Many men,
wanafanya matendo la ndoa kinyume na maumbile, na wanaume wengi wanafanya kinyume na maumbile.
they have abandoned natural relations,
Na leo imekuwa hatari.
and it has become very dangerous.
Wengine wanasema mwanaume wa hivyo hawezi kumuingilia mke wake mpaka apate mtu kwanza akamchokonoe huko ndo aweze kupata nguvu ya kusimamisha aende kwa mke wake. Ndio maana leo kuna wimbi la vijana wadogo hawana nguvu za kiume. Sasa kilichotokea, kwa sababu hawana watu wa kuwachokonoa, vimetengenezwa vifaa. Vimetengenezwa vifaa. Kuna mahali siku moja nilipita nikashangaa, nikasema, mbona haya mamidoli haya mbona yako uchi? Akasema hii sio midoli, wewe wa wapi? Nikamwambia mimi mchungaji, kabidi nijisalimishe. Aha, ndo maana. Akasema hii inasaidia, kuna wanaume hawana nguvu mpaka waingiziwe hii. Akipampu 1 2 3 huku anasimama anaenda kwa mkewe. Dunia ndio ilikofika. Mwaka 2017 niko Marekani, nilienda, walikuwa wananitembeza ndo mshamba, nashikwa mkono kwenye zile barabara za lami, nashikwa mkono, navushwa, gari zinapita shwa, nikitaka kuvuka basi nikapelekwa kwenye mall moja, sijui nimeingilia wapi au natokea wapi. Nikashangaa wameandika kabisa sijui nini gender. Akaniambia, Prophet, njoo uone dunia. Huku ni Marekani, US. Nakuta mle sehemu za asili za wanaume. Nikuta mdoli unawekwa kwenye umeme hivi, mdoli unauweka kwenye umeme, unabonyeza. Mdoli unaanza kukufanyia kila kitu. Yaani kila kitu. Ha! Sasa ndo taifa linaloongoza kwa kudivorce. Wanaume nao hawakubaki nyuma. Wao kwa wao wanavunjiana heshima. Wanaume mpaka wanaenda kuwa ndo wanafanyaje? Wanafanya hii transgender. Anaenda kujifanyia operation. Anangoa ndevu zote hizi. Anabadilisha pua, anabadilisha jinsia zake, anaongeza na makalio, anaweka na manyonyo, anavaa na sketi. Na sauti anafanywa operation ya koo. Aongei bass. Mambo safi. Anasema huyu jamani, si mwanaume ili ona ndevu ilivyokomaa. Habari yako dada, habari yako kaka. Ili si mwana, unaona miguu imejaa manyoya imekomaa. Sema dada yupi huyu amekomaa hata kwenye shuka atachana. Wanakuambia huyu ndo wale transgender hawa. Wangapi wanainua mikono yako, mwambie nawaombea watoto wangu.
I pray for my children.
Mwambie jirani yako ombea watoto wako.
Tell your neighbor, can you pray for your child?
Mwambie jirani yako ombea watoto wako.
Pray for your child.
Endelea kidogo msomaji wangu nimalize.
Wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 28.
Ndio.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
Walivyokataa na Mungu kwa
walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha
ndio. Aliwaacha. Mungu anaacha vyote.
God leaves everything.
wafuate akili zao zisizofaa,
Zisizofaa akili za kijingajinga.
wayafanye yasiyowapasa.
Wayafanye yasiyowapasa.
29.
Ndio.
Wamejawa na udhalimu wa kila namna,
Wamejaa na udhalimu wa kila namna,
uovu na tamaa na ubaya.
uovu na tamaa na ubaya.
Wamejawa na husuda
Wamejaa na usuda na uuaji, fitina na adaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya,
na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia,
Gossips, slanderers,
wenye kusingizia, wenye
wenye kumchukia Mungu,
God haters,
kuchukia mno, wenye jeuri,
wenye jeuri, wenye kutakabari,
insolent, arrogant,
wenye kutaka mali, wenye
wenye majivuno,
and boastful,
majivuno, wenye kutunga
wenye kutunga mabaya,
inventors,
mabaya,
wasiowatii wazazi wao,
disobedient to their parents,
wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu,
wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano,
senseless people, faithless.
wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo.
wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo
Ndio. Maliza 32.
32.
Ndiyo.
Ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo haya wamestahili mauti,
Ndiyo. Ndiyo. Haya wamestahili mauti.
na wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nayo wayatendayo.
Na wanatenda hayo, si hivyo tu, wanakubaliana nayo wayatendayo. Sio kwamba wanatenda, hata wakiona anayetenda wanakubali, wanasupport. Na kwa